Habari ya wakati huu, na sina shaka kwamba umzima wa afya njema. Tunaungana moja kwa moja katika kurasa za mwisho kama ilivyo ada ya asubuhi ya Jumamosi, tunakupitisha katika kurasa za magazeti, lakini pia tunakuwa na uchambuzi juu ya yale ambayo yanakuwa yameandikwa katika kurasa za michezo. Wiki hii ni wiki ngumu kidogo kwa wahariri pamoja na waandishi wa habari za michezo, kwa sababu wana mengi sana ambayo wanatamani yote yangewa kwenye front page ama ule ukurasa wa mbele kabisa pale, na ni habari ambazo wangetamani kuzipa kipaumbele, lakini ipi wachague? Na ndio maana tuko hapa na waandishi kuona kwamba ni kipi ambacho kutokana na matukio yaliyokuwepo katika wiki hii na siku mbili hizi zijazo, ni kipi ambacho kinatakiwa hasa kupewa uzito katika vichwa vya habari katika magazeti mengi ambayo yanaandika habari za michezo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa sambamba kabisa na aliye karibu yangu kabisa wa kwanza ni Michael Fidelis. Niko naye hapa. Kijana wangu vipi?
Mambo safi.
Uko sawa sawa?
Nashukuru Mungu.
Nakuona uko vizuri.
Ni jambo la heri.
Jambo la heri.
Sio jambo dogo.
Ndio. Lakini pia sambamba nasi tupo na Andrew Kinga Mkono, yuko pale. Mtu ambaye kwa jinsi walivyokaa kilevo unaona amewazidi karibia wote wale. Sio amewazidi, ametuzidi karibia wote urefu. Yes. Ndugu yangu Wilbert Molandi. Mzima lakini.
Mzima kabisa.
Uko sawa sawa?
Kabisa.
Yeah. Philip Nkini.
Yeah, mambo vipi kaka?
Safi.
Uko fresh.
Bora wewe umeanza kumsalimia mimi bwana. Angalau kidogo na mimi unipe yani ile ladha ya kuitikia salamu.
ujisikie
Ndio unawasalimia mimi tu bwana. Faustin, na yeye kusalimia au unanisalimia?
Habari yako bwana?
Nashukuru, nzuri za siku.
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Bwana, nimefurahi binafsi ni muda kidogo kuwepo kwenye jukwaa hili, muda mrefu kidogo. Lakini leo hii katika vile vilivyompendeza Mungu ni kuniweka katika jukwaa hili na kuendesha kurasa za mwisho kwa siku ya leo ni jambo zuri kwangu. Lakini kabla ya yote kwanza na ningependa kujua kwanza nikianza na Philip.
Naam.
Ni kitu gani ambacho unaamini kwa matukio yalikuwepo siku hizi za hivi karibuni? Kwa sababu kuna mechi ya Simba kesho dhidi ya Azam. Of course ni tukio kubwa, inaweza likatake headline. Lakini pia kuna maandalizi ya Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants. Ni tukio kubwa, ni mechi kubwa, lakini pia kuna harakati nyingi ambazo zinaendelea hapa ikiwemo mchakato na wa kupata mashabiki ambao watakwenda Afrika Kusini kwenye mechi ya pili na kushinda zawadi nyingi, kitu ambacho wamekianzisha Young Africans. Katika vitu hivi na vingine ambavyo sijavitaja hapa, kwako unaamini ni kitu gani ambacho kwa kutumia kriteria tofauti tofauti za kiuandishi, kipi ambacho hasa kinatakiwa kubeba uzito wa magazeti kwa siku ya leo?
Siku ya leo ukitazama hata ukiangalia magazeti bado yanabeba Azam Federation zaidi. Yaani magazeti mengi yanaiangalia sana mechi kati ya Azam na Simba kwa leo. Kwa nini? Kwa sababu wahariri wengi wanaamini ya kwamba baada ya kesho mechi ikishamalizika bado kutoka kuna room nyingine ya kuwapa Yanga nafasi kubwa kwenye magazeti. Lakini kuna machache utakuta bado yamebalance, yana mechi ya Azam, yana mechi ya Yanga na Marumo kwa sababu ya matukio mbalimbali. Lakini ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka. Yaani kama ukivipa daraja vitakuwa bado vinawiana nusu kwa nusu. Kwa sababu wasomaji wako, wasomaji ambao wanataka kusoma kuhusiana na mechi ya Azam na Simba, pia wapo wasomaji ambao wanataka kusoma kuhusiana na Marumo na Yanga. Lakini hapo hapo kuna wasomaji bado wanataka kusoma kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu bara jinsi ambavyo inaendelea. Kwa hiyo hayo yote kinachotokea ni kila mhariri kuangalia ni lipi analipa ngazi kubwa zaidi. Mfano ukiangalia Mwananchi back page unaona story kubwa ni tofauti na hivyo vyote ambavyo tunavizungumzia.
Yes.
Kwenye story yao kubwa ni ligi kuu bara. Yaani imekava kwenye ligi kuu bara kwa sababu wanaamini wasomaji wao wanahitaji kusoma kuhusiana na ligi kuu bara kwa sasa hivi. Lakini hauwezi kukosa hayo matukio mengine yote mawili ambayo umeyataja hayo makubwa. Kwa hiyo ni issue ya kupeana nafasi. Lakini baada ya kumaliza mechi ya Simba na Azam, nafikiri kuanzia Jumatatu itakuwa ni Yanga, Jumanne itakuwa ni Yanga, Jumatano itakuwa ni Yanga.
Champion hawakutaka kusubiri imalizike mechi ya Simba na Yanga, imalizike mechi ya Simba na Azam. Wao wenyewe wamekuja na headline ambayo wameipa uzito, Yanga yacheza filamu la kutisha. Wasauzi waingia mkenge Dodoma, TFF yaingilia kati yawasaidia. Hiyo ndio habari ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Championi la siku ya leo. Lakini pia ipo taarifa inayosema Robertinho dakika 45 tu Azam wanakufa.
Lakini pia pembeni hapa kuna taarifa ikisema Baleke Chama waandaliwa kuimaliza Azam. Kwa hiyo hizo taarifa ama hayo matukio mawili yote yamepewa uzito na gazeti la Champion, lakini yenyewe ambayo inaonekana kupewa uzito zaidi ni habari ya Yanga na mechi yao dhidi ya Marumo Gallants.
Ya Yanga, Sawa sawa.
Lakini umezungumzia kuhusu Mwananchi. Mwananchi kweli kurasa wake wa nyuma kabisa hapa imeipa uzito habari ya ligi kuu kwamba ni miujiza tu ligi kuu bara. Lakini hao Mwananchi Communication ambao gazeti lao la michezo ni Mwanaspoti, taarifa yao kubwa ni ya kuhusu Simba.
Sawa.
Robertinho andaa panga zito, Simba yalainishiwa mambo kwa Azam FC. Kwa hiyo kuna taarifa kwanza hapa ambayo inahusiana na kikosi kupanguliwa au sivyo bwana? Lakini pia kuna taarifa ya kuhusiana na mechi ya kesho hapo kwa hapo. Andrew, hiki technically hii inakuwaje kwenye taarifa ambayo umeipa uzito ama kwenye headline ambayo umeipa uzito, lakini ukawachanganyia waandishi kwenye hiyo hiyo nani moja, ukawachanganyia waandishi kwamba kuna hiki ambacho ni cha kuhusiana na usajili na kupiga panga kwenye kikosi, lakini pia ukawachanganyia na kuhusu mechi ambayo iko mbele.
Unapokuwa kwenye kufanya uamuzi wa story kama hizi, mara nyingi unaangalia kitu gani kinavuta zaidi. Kwa minajili hiyo mhariri atakuwa ameangalia kubwa hasa. Kwanza watu wanataka kuona Simba ikibadilika, kwa sababu wanaamini Simba imeshindwa kutimiza malengo yake ya kucheza nusu fainali, labda kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa chini ya kiwango na nini. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kusikia zaidi hilo swala kwamba je, Simba kuna mabadiliko yanakuja? Unaona eh? Kwa hiyo kwa kutazama hivyo, kwa hiyo mhariri ameenda kuwashika mashabiki wa Simba na hata wale wa Yanga wataka kujua Simba inafanya mabadiliko gani. Lakini vile vile kuna mechi hapa ambayo inachezwa.
Yeah.
Unaona eh? Na hii mechi ni kubwa, nusu fainali ya FA. Unaona eh? Kwa hiyo ameipa nafasi nayo kwamba vile vile umu kwenye hii story utapata vile vile habari hii ya nusu fainali. Lakini kubwa hasa yeye anachokiangalia kikubwa sasa kwa Simba saizi kikubwa, nusu fainali ipo pale, ni mechi kubwa, lakini anaamini kwenye usajili unavuta watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wanaamini timu inayofanya usajili ni habari zake zinauza sana, kwa sababu wanataka kujua hilo jambo.
Kwenye timeliness, nusu fainali ni kesho. Nusu fainali ni kesho.
Nusu fainali ni kesho.
Usajili of course hata dirisha lenyewe bado
Bado halijafunguliwa.
Bado msimu haujamalizika. Kwenye swala la muda wa matukio, unaamini kwamba ishu ya kesho ingeweza kupewa uzito zaidi kuliko swala la usajili na mengine ambayo bado yana muda?
Kwa mtazamo unapoangalia, kwa sababu issue ya kesho ni preview, unajua eh?
Yes.
Kila vitu vingi vishazungumzwa, Simba na Azam mzima debi ishachezwa kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni marudio. Kwa hiyo unazungumza nini kipya? Nikikuletea habari ya usajili ni habari mpya zaidi. Unaona, kujua nani anaachwa Simba, nani anaingia Simba. Hiyo ni habari mpya zaidi kuliko hii ambayo nitazungumza kwamba Simba itakuwa na kikosi hiki, Azam itakuwa na kikosi hiki katika hii nusu finali ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo inakuwa obvious.
Wilbert Molandi, kabla sijaja kwa Faustin na Michael, ukiangalia hivi sasa yani upande mwekundu wa Kariakoo, upande wa njano na kijani wa Kariakoo, ni sehemu gani ambayo habari zake za usajili unaamini kabisa kwamba watu wanatamani sana kuzisikia, yani watu wanatamani sana kuzisoma, wakiambiwa bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, watu watakuwa hasa wana kimwemwe. Ni upande gani ambao taarifa zake za usajili zinashika vichwa zaidi kuliko
Kwa sasa hivi ukizungumzia usajili lazima Simba kwa sasa hivi watakujua timu yao inakwenda vipi. Nakumbuka vizuri mechi ya juzi uliocheza zaidi ya Namungo, utaona kikosi ambacho kimeanza. Sawa. Kwa hiyo utaona yani inajenga picha halisi kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wako kwenye first 11 ya Simba ambao wamepumzishwa kocha nafikiri kimbinu zaidi kuelekea katika mechi yao ya nusu finali ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo utaona moja kwa moja kwamba kocha naye Robertinho akaamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, akawatumia baadhi ya wachezaji ambao hawajatumika sana katika mashindano ya kimataifa na hata kwenye ligi. Ushaona? Kwa sababu mwisho wa siku pale, kwa mwisho wa siku kwamba matokeo yapata mabaya, matokeo yapata mabaya baada ya mechi ya Namungo. Sawa? Lakini baada ya hapo sasa mwisho wa siku kwamba mashabiki sasa mtaani baada ya mechi kumalizika kwanza kulalamika kuhusiana na usajili, na hasa kwa sababu baadhi ya wachezaji wao ambao Walianza katika kikosi cha kwanza kile. Kwa sababu mwisho wa siku kwamba unapotoa story mpya sasa kuhusiana na Simba na mchezaji yote mpya, tutolee mfano labda ni nani, tutolee mfano kama sasa ambayo ipo Italy tufanye nje ya nchi, unaweza kumsema ni nani
kwa ajili ya kumsajili kuja ndani,
kwa ajili kumsajili kuja ndani, kwa sababu kama sasa ambayo ipo ambaye anataja taja sana ndani Simba
yule winga yule mshambuliaji wa nani yule wa Rivers yule.
wa Rivers.
Nani yule bwana yule mshambuliaji wa Rivers yule na jezi yake namba 10 yule.
Yule ambao alizungumza sana kwamba anatakiwa na Simba,
Aliongelewa kweli kweli, yani kutoka pale
anatakiwa pia na
Ya,
akazungumzwa sana.
Yanga.
tuchole mfano ile pale tunaona story yake sawa.
Au Bruno Gomez wa hapa hapa
Ehe, au Gomez tuchole mfano kama Gomez tunapiga story yako Gomez wa nani wa Singida Big Star.
Gomez wapi?
wa Singida Big Stars.
Kwenda Simba?
Ehe, mfano tumetolea yani. Sio kama kwenda Simba, ni mfano sio kwenda Simba.
Ni mfano. Kumbe mfano.
Mfano kwamba anakwenda Simba.
Vipi Nkini?
Namuuliza kumbe ni mfano.
Ni mfano tu kama anakwenda Simba, anakwenda Simba sawa.
Au ndio wanasema mfano huo hakuna bwana.
Hakuna.
Sambamba na Inawezekana kwenye football, inawezekana bwana.
Labda kuna kitu lakini nahisi labda kuna kitu anakitoa ndio maana anakataa.
Yani sasa mtu aje hapa akwambie, yani kwa mfano kama Faustin angekuwa mwembamba.
Sasa unakuta wote wanakwenda karibia na kweli.
Mfano Faustin kwa mwembamba, mfano huo hakuna bwana. Haiwezekani. Tuendelee hapo kwenye mfano.
Sawa. Ushaona tayari sasa mwisho kama ni Gomez unapomtaja umeweka kwenye gazeti front ya na picha kubwa kwamba huyu anakwenda Simba rasmi. Naamini kila shabiki wa Simba ni lazima ataenda kuifuata gazeti kwa sababu kwamba anaona kabisa timu yetu kuna upungufu wa kiungo mshambuliaji. Ili timu ifanye vizuri tukimpata inakuwa ni vizuri zaidi, na sana sana kama ni Gomez ambaye anataja kwenda Yanga. Ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku na story kama hizo ambazo kuvutia kwa kwamba Simba sasa hivi wanataka kufanyaje kusajili mchezaji ambaye ni mkubwa zaidi kwamba wanajisikia. Lakini ukiona kama ni Yanga sasa hivi ukiangalia timu ukiangalia wana kikosi kipana, ukifanya kama leo na siku kama tetesi zilizopo kwamba ni Gomez sio amemalizana sio na Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga wanazichukulia kwamba ni kawaida kwa sababu hata kama kijapata kutana na changamoto kubwa, kwa sababu akaja kucheza namba 10 na basi yuko Aziz Ki sawa, Mudathiri anaanza, yuko Musonda anaweza akacheza. Ushaona? Kwa hiyo ni tofauti kidogo, lakini unaona kama ni Simba zaidi kwamba wanatamani sana kuona kikosi chao kikiboreshwa zaidi msimu ujao. Lakini ukizungumza kwamba kibiashara zaidi, Yanga huwa wanapenda sana timu yao.
Kwa hiyo story ya kuandika kwamba Bruno Gomez anahitajika Yanga ni sawasawa na kubeba asali Dar es Salaam ukapeleka Tabora.
Yeah, of course kwa sasa hivi Yanga kwa upana wa kikosi tunazungumzia kwa maana ya upana kikosi,
Kwa nini?
Yani sio, yani si wanaamini kwamba yani anakwenda Bruno Gomez.
challenge katika timu.
Hasa mbona kina Bruno wapo?
Wapo.
Wapo.
Hamna, mimi nafikiri tofauti.
Yani hakuna upungufu. Subiri kwanza. Unaona hivyo kwamba Yanga hakuna huo upungufu wa mtu kama Bruno kwenye kikosi.
Upungufu upo.
Anahitajika kwa sacrifice ya nani kwenye kikosi kwa jinsi unavyokiona hivi sasa?
Upo kwa maana kwamba ukiangalia unajua Yanga wanasema na kikosi kipana, lakini kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana unaona wanavyostawi kutafuta ushindi. Wanashinda, lakini unaona kabisa ile struggling ya kutafuta ile goli. Kwa uwezo wa Bruno, uwezo wake alioonyesha katika hizi mechi za ligi kuu, katika vikosi vya Simba, Yanga hata Azam anapata namba.
Okay.
Haijalishi ni nani ataanza, hakuna sehemu atakaa benchi.
Hakuna sehemu atakaa benchi. Labda awe anaumwa au ana kadi.
Labda kama mgonjwa kaumia, ana injury, anaweza akakaa nje, lakini haijalishi nani ataanzia nje, yani yeye uwepo wake ni lazima atafanya mabadiliko ya kikosi kutokana na uwezo wake ambao ameonyesha. Nafikiri nimekujibu.
Vizuri tu.
Na yes, au niende kwa mifano. Yani
Mfano mwachie Nkini atoe.
Mfano mzuri.
Mwachie mfano atatoa Nkini baadaye.
mifano mizuri yani.
Michael, mechi ya Simba na Azam kwa kiasi gani inaathiriwa na matokeo ambayo Simba ameyapata nyuma hapa dhidi ya Namungo siku kadhaa zilizopita, na kesho anakwenda katika uwanja wa Nangwanda sijaona kuwakabili Azam FC?
Naweza kusema kwamba kuna some percentage kwamba kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita cha Simba kilikuwa tofauti ukilinganisha na vikosi ambavyo vimezoeleka. Nyota wake wengi hawakuanza kwenye mchezo husika, kina Clatous Chama hawakuwepo kwenye mchezo, lakini pia kuelekea sasa huu mchezo wa pili, Simba inakwenda kwa namna nyingine, wanaingia wakiwa na wachezaji wao ambao waliwakosa kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ule mchezo wa dhidi ya Namungo wa ligi, kwa sababu baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa nje kutokana na kadi za njano, si ndio? Walikuwa na hofia kama wangecheza mchezo huu pengine ingeweza kuwa na maafa makubwa zaidi kuelekea mchezo huu mkubwa ambao Simba macho yao sasa hivi ni kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambao ndio kombe ambalo wanaamini kwamba wanaweza kulichukua msimu huu. Kwa hiyo Wachezaji wale wanarejea na wanakwenda kwenye kikosi ambacho Simba mara nyingi tumekizoea kukiona licha ya kukosekana kwa Aishi Manula, lakini wengine wengi wamekuwa hawabadiliki. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ama mchezo ule hauathiri pakubwa sana kwa sababu kuna watu ambao walikosekana kule, lakini awamu hii wanakuja kupatikana. Kwa hiyo athari sio kubwa, lakini zaidi unaweza kusema ni faida kwa Simba kwa sababu kama wachezaji wale wangecheza kina Chama wangecheza na wachezaji wengine ambao walikosekana kwenye mchezo ule, pengine ingetokea wanakosa mchezo dhidi ya Azam ambao ni mchezo mkubwa. Utakumbuka huu ni mchezo wa kisasi kwa sababu imewahi kutokea 2020-21 kama sijakosea kwenye nusu fainali hii hii Azam wanatolewa na Simba. Kwa hiyo Azam nao wanaingia kwenye mchezo huu wakiamini kabisa kwamba ndio fursa ama ndio muda wao wa kuweza kulipa kisasi na kwenda fainali kucheza na yeyote ambaye kwenda kucheza na yeyote kati ya Singida Big Stars na Yanga na hatimaye kuweza kuchukua kombe.
Songea hapo maji maji. Eti Kinga Mkono. Ni kweli Simba anataka kuingia fainali kwenda kucheza na yoyote yule? Ni fainali ambayo
Fainali kwa sababu
Yani atakayepita na ngwana sijaona. Ni kweli anakwenda kucheza fainali na yoyote yule kati ya Singida na
kati ya Singida na kwa sababu mechi haijachezwa, unajua mechi ya fainali itakuwa na mazingira tofauti na mechi ya nusu fainali ya Yanga na Singida itakuwa tofauti.
Mtumie message. Mtumie message. Mtumie message. Watazamaji.
Itakuwa tofauti. Itakuwa tofauti. Mimi naamini itakuwa tofauti kwa sababu kwanza Yanga atakuwa amemalizana na Marumo.
Fauka text hapo.
Unaona, Yanga atakuwa amemalizana na Marumo. Sasa hatujajua Yanga na Marumo watakuwa wamemalizana kwenye picha ipi. Kama Yanga amesonga mbele, kwa Yanga watakuwa na focus kubwa kwenye fainali ya Confederation Cup. Unaona eh? Utaona akili yao itakuwa kule zaidi, wakiamini kwamba sasa wanataka kuchukua lile kombe na kuweka historia mpya katika Tanzania. Kwa hiyo mechi yao na Singida haitowapa pressure kwa sababu kwanza ubingwa watakuwa nao mkononi, ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo wanaamini wanacheza Champions League.
Yes.
Kwa hiyo mechi yao na Singida inakuwa na mtazamo tofauti.
Yani hapo Andrew,
Naam.
umeshamuua Dodoma, umeshamuua Mbeya City, ushamuua Prison.
Kabisa.
Amemuua yeye.
Yes, ndio yeye hapo
Mimi nimeamua
Yeye ndio kamuua.
ndio maelezo yake.
yani na mechi ya Dodoma aenda kuchukua point Yanga.
Ah, hiyo uhakika.
Anashinda. Hiyo obvious, hamna yani hakuna ugumu ugumu.
Obvious.
Yaani the way Kinga anavyosema hivyo ni sawa sawa na mimi message ambayo nimekutumia.
Okay.
Naiona kabisa fainali ya Singida na Yanga ni Yanga ambaye namuona anacheza fainali.
Okay.
Kwa minajili ile ambayo Kinga Mkono amezungumza hapo.
Ingaje yeye amesema unajua ni mechi haijachezwa, lakini mechi ya Dodoma kaicheza tayari.
Ile ya Dodoma unaiona.
Haijachezwa lakini tayari ashapajibu.
Ya Dodoma inaonekana nyeupe.
Inaonekana nyeupe kabisa.
Sasa na sisi tunaiona hii ya nusu fainali.
Sasa mwenzako kaiona hii ya kwanza ambayo bado ipo hapa.
Nusu fainali ya Singida na Yanga. Lakini
Wewe hapo umevaa lenzi mbonyeo.
Yani kwa Yanga atakuwa rahisi kwa kukimbia fainali kama Simba atakuwa amepita.
Anaweza akakimbia.
unasema?
Bwana.
Itakuwa rahisi kwake kuiacha fainali.
Sio kwamba ndo muda wa kulipa kisasi hicho cha goli mbili zile.
Hapana kulipa kisasi kwa sababu kuna mechi, unajua mechi ya Simba na Yanga inaharibu atmosphere sana kwenye timu.
Okay.
Kwa hiyo fainali kama atakuwa amefuzu fainali itakuwa atataka kufocus zaidi na fainali ya Afrika kuliko mechi fainali ya FA.
Weza ikaenda katibua finali yenyewe pia. Molandi, Young Molandi. Michael hapa anasema kwamba Simba waliamua tu kucheza patapotea, yani kuopt bwana, hebu tuachane na hiki, wakajitoa mwanga, wakaachana na mbio za ligi, wakafocus kwenye nusu finali dhidi ya Azam FC. Unawaona Yanga wakifanya hicho ambacho anakizungumza Andrew kwamba kama watapita kuingia fainali ya CAF Confederation Cup wanaweza wakaachana na vitu vingine vyote, kwa sababu tayari atakuwa ubingwa wa ligi pengine anao, akaona kwamba hii fainali itakuja kunitibulia tu, hebu niachane nayo, na kama niachane nayo nisiachane nayo Mkwakwani, niachane nayo Liti. Yani kwa sababu kuachana nayo Mkwakwani atakuwa yani hajafanya chochote, kwa hiyo bora achane nayo Liti. Unawaona Yanga wakifanya hivyo kwa uchu wa mataji waliokuwa nao, wakisema kwamba msimu huu tayari wameona mataji manne haya hapa, yani kuna quadruple.
Mimi binafsi hapo kidogo napingana na Kinga. Ujue kwa maana ipi? Ukiangalia Yanga sasa hivi target viongozi wote, target yao kubwa mpaka wachezaji wote kwamba wachukue mataji yote.
Taji yote wafagie.
Yote watu wafagie yote. Ya maana kama ataka finali wakienda, hata kama akipigwa kule finali hamna cha kupoteza. Tumefungwa finali lakini sisi target yetu finali tumeingia, hata kama tumefungwa sawa, haina tatizo lakini kama sisi ubingwa tufanye tumechukua tayari.
Na kama kumbuka vizuri wakati tokea hatua ya awali Yanga target yao wafike mpaka nusu finali. Lakini kwamba mpaka wametoboa mpaka nusu finali, Mungu akijaa kwamba wameingia mpaka na finali au ni malengo mengine sasa. Ushaona? Lakini kwamba malengo mengine kwamba wachukue mabingwa tu kwanza lazima afanye watimize ligi kuu pamoja na Azam Federation Cup. Kwa hiyo sidhani kwamba kusema kwamba labda mchukue mfano labda wanacheza finali labda tufanye na kutaba na Simba tufanye mfano au labda ni Azam. Sawa? Wanakutana ni finali. Kuja kutana finali useme kwamba baadhi ya nyota zake wote akaja akawapumzisha. Ili kwamba kuwapumzisha kwa makusudi, kwa maana kwamba ili acheze kwa ajili ya mechi ya finali. Sidhani ukiangalia hata mechi nyingi sana zilizopita nyuma ni makusudi tufanye labda kwa mfano labda ni mchezaji mmoja pekee yake ndio ambaye anapata ambaye anapumzika mara chache sana, ambao ni Mayele. Ambao na sana sana nafikiri kuna Mzize juu anacheza na mechi hapa anaona wanaweza kaiamua hii Mzize na Musonda wanaweza kaiamua Mayele wanakaa benchi.
Kama walivyofanya mechi iliyopita
Mechi iliyopita ndio hivyo kwamba anaamini kabisa hao wanaweza kaiamua. Lakini ukiangalia nondo ni zile zile anazozipangaga. Kama kupa na nia basi nzuri ya kupumzisha wachezaji, basi hata mechi ya juzi na Singida basi angepumzisha baadhi ya wachezaji maana
Sasa uhakika hana wa Confederation huku, uhakika wa shirikisho huku bado hajapata. Yani hiyo kwamba kashambonda Msauzi, yani mechi hapa kashamnyukua tatu.
Lakini sasa kingine zaidi ninachoona hapo na tena Ngoda, unajua kwa nini? Kwamba ukiangalia Yanga mpaka sasa hivi unajua mchezaji ambaye mwenye uhakika wa namba kusema kwamba kama kupumzisha, sidhani kama unakosa kumpumzisha, aidha ni maamuzi ya kocha anakuwa. Sidhani kama mpaka sasa hivi kama Nabi ana kikosi cha kwanza. Ukiangalia kila siku kikosi huwa kinabadilika. Wachezaji labda ni wachache sana baki.
Na inamsaidia.
Na inamsaidia sana, ushaona?
Ngoja nimuulize Philip.
Na kila akipata nafasi.
Ngoja nimuulize Philip.
Kwamba Yanga
Subiri kwanza, ngoja Fausen. Nimuulize Philip. Inamsaidia kocha Nabi kutokuwa na kikosi cha kwanza ambacho ukifumba kufumbua kuna kiona kwamba 11 ni hawa hapa.
Rotation.
Inamsaidia kwenye mechi hizi ambazo anacheza.
Na naweza nikaanza nyuma kidogo au nianzie hapo hapo unapotaka?
Kwa sababu sio Yanga. Yanga ndio nyuma mwiko.
Yaani nyuma kidogo ni kwamba sawa, yani sawa.
Yanga ndio nyuma mwiko. Ila kwenye kurasa za mwisho unaruhusiwa kuanza nyuma, endelea.
Unajua kwanza hakuna mechi rahisi ya Simba na Yanga.
Haipo.
Alafu kwa wakati huu Yanga ana hamu zaidi ya kukutana na Simba kuliko Simba alivyo na hamu ya kukutana na Yanga.
Ya kukutana na Yanga.
Kwa sababu kiuchukua msimu mzima kwenye ligi nafikiri Yanga amechukua pointi 1 dhidi ya Simba.
Okay. Yes.
Simba amechukua pointi 4. Kwa hiyo lazima Yanga anaona kama vile kuna sehemu Simba amemzidi. Pamoja na kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa. Mimi simpi Yanga ubingwa, naamini bado kuna kazi anatakiwa afanye kwa Dodoma, ingawa Kinga ameshawaua. Lakini naamini kwa Yanga sasa hivi anatamani zaidi kukutana na Simba. Na hata akikutana na Simba, hata kama mechi ya CAF iko wiki moja mbele, bado ataweka nguvu kubwa sana hapa, kwa sababu hakunaga mechi ndogo ya Simba na Yanga. Singida tumeshawaondoa Singida, yani Singida wenyewe wameshamaliza msimu wao.
Wamemaliza.
Jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza.
Sio kwamba na wao ile mechi walicheza wakacheza kama Simba alivyocheza na Namungo kwamba bwana tu reserve kwanza ile na Yanga.
Ndio maana nasema sisi tulipozungumza
Sasa nani alipumzika? Nani sio alipumzishwa nje?
Sio kwa wachezaji.
Utanilindia muda wangu.
Yani kwa yani in terms of energy, yani ile na kujitoa na nini. Sio kwamba waliamua kwamba nitakulindia.
Utanilindia muda wangu. Kama utanilindia muda wangu.
Mimi ni speaker mwadilifu. Nitakulindia muda wako.
Kwa hiyo Singida tunawaondoa kwa nini? Yaani tunaona kama vile Singida ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, nafasi yao ya michuano ya kimataifa msimu ujao wanayo. Ukichukua yani kwenye level ya Azam Federation, ukichukua kwenye ligi jinsi ambavyo timu zimemaliza, unaona kwamba wamesha wini kitu kimoja ambacho walikuwa wanakitaka. Sasa tunaamini ya kwamba hawezi kutumia nguvu kubwa sana kwa Yanga tunavyoamini sisi, lakini mechi inaweza ikaja tofauti. Kwa Nabi kichwani kwake kikosi chake cha kwanza anacho. Mimi siamini kwenye level ya timu imefika mpaka nusu finali kocha hana kikosi cha kwanza.
yes, sahihi kabisa.
Anacho.
Fao amepiga meza hivi.
Lakini atakutumia message tena naamini. Lakini kinachotokea kwake ni kwamba kuna sehemu anaona ya kwamba huyu anaweza kupumzika mechi hii, huyu akacheza hata kama kile kikosi anacho, lakini akifika kwenye mechi yake ambayo ni tough, anajua kabisa ya kwamba watu wangu mimi 11 wa kwenda kumaliza mechi ni hawa. Kinachowasaidia Yanga kila siku nasema Yanga wanaweza wakakaa kwenye benchi wachezaji watano. Ukiwaangalia unaona kabisa kwamba huyu alikuwa anaweza kuanza pale bado akacheza vizuri. Timu nyingine nyingi za kwenye ligi hazina wachezaji wengi sana ambao wanaweza kukaa kwenye benchi ambao mtu akiangalia kwa jicho la kawaida anasema wanaweza wakaenda kubadilisha matokeo. Nafikiri hiyo ndo tofauti ya Yanga na timu nyingine kwa msimu huu.
Michael, ni kitu gani ambacho pengine Singida wanakitamani kama achievement yao kwa msimu huu? Kushiriki tu kimataifa, nafasi ambayo kwa asilimia kubwa tayari wanayo, au kumaliza 100% wanayo, au kumaliza msimu na taji.
100%.
Yaani wajue kwenye contention ya kumaliza msimu huu na taji. Ni kitu gani ambacho unaamini Hans van der Pluijm na uongozi wa Singida Big Stars wanakitamani zaidi kati ya viwili hivi?
Msimu unapoanza kila klabu inakuwa na malengo yake, sio? Malengo ya Singida wakati msimu unaanza yalikuwa ni yapi? Je, ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho? Ilikuwa ni kufika nafasi hiyo ama kupata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika? Nafasi ya kwanza tayari umeshaipata kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, sio? Maanake hiyo ni achievement kwao, lakini bado wapo kwenye position pia ya kuweza kuchallenge ubingwa wa kombe la shirikisho la ndani hapa kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Na siku zote klabu ama timu inafurahia zaidi inapokuwa inamaliza msimu ina kitu cha kuonyesha, okay, sisi tumemaliza msimu tuna kombe hili hapa. Na Singida wako kwenye hiyo position kwa sababu licha ya kwamba wamepoteza mechi ya ligi dhidi ya Yanga, lakini haiondoi kwamba Singida ni miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu kwa sasa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wanaweza wakaja kivingine kwenye mchezo wa nusu fainali na wakapata matokeo, ingawa kumekuwa na maneno mengi sana watu wanazungumza na wakitoa kabisa Singida kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa kombe hili, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Singida ni timu bora kwenye ligi yetu na bado wana hiyo nafasi ya kwenda kuchallenge na kwenda fainali na hatimaye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi mafanikio ya Singida kwa msimu huu, kwa position hii waliofika, ukiachana na hiyo ambayo tayari wameshapata ya shirikisho, lakini pia kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho itakuwa ni advantage kubwa sana kwao, ingawa tayari wamesha achieve malengo yao kwa msimu, lakini bado wakifika fainali itakuwa ni kitu kizuri sana kwao, na bila shaka kama furaha ilikuwa nusu ama ilikuwa moja, basi itaongezeka, itakuwa moja plus ili kuweza kuweka historia kwa klabu yao.
Fau na kuna kipindi ulikuwa unaunga mkono hoja ya Philip kwenye kile ambacho ulikuwa unamuunga nacho mkono cha kuhusu kikosi cha kwanza cha kocha Nabi.
Yes, cha kwanza ni hicho. Yaani hakuna timu, hakuna kocha ambaye mpaka tunafika kwenye level hii tuliofikia sasa hivi hana kikosi cha kwanza.
Ondoa neno hakuna kaka.
Yaani hakuna.
Ondoa neno hakuna.
Nakwambia hakuna. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kwamba kikosi changu cha kwanza ni hiki. Hiyo hakuna. Kikosi cha kwanza kocha yoyote, nisikilize basi.
Kaka.
Kocha anapoanza na timu kwenye zile hatua za awali, mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, unaweza kusema huyu ana kikosi cha kwanza. Lakini kwenye level tuliofikia na kwa namna Yanga wanavyocheza, tayari kikosi cha kwanza Nabi anacho. Ile isipokuwa anachokifanya ni rotation ya wachezaji kulingana na mechi husika na kulingana na nguvu na power ya timu ambayo anacheza nayo. Ukichukulia mechi ya juzi ya Singida ambayo walimweka nje Mayele. Mayele obviously ni first 11 ya Yanga. Lakini ukiangalia kwa ile mechi kwa power ambayo walikuwa nayo Singida, sawa? Na kwa uwezo ambao wachezaji wake wengine anao, alikuwa na sababu zote za kumaanisha nje Mayele kwa sababu atakayekuwepo ana uwezo wa kushindana na zile safu ya mabeki ya Singida na akafanikiwa. Na kweli akafanikiwa, alianza Mzize akafanya vizuri, Musonda akafanya vizuri. Umeshanielewa? Lakini ukiangalia Mzize sio kikosi cha kwanza cha Yanga. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo nimemuunga mkono Filipo kwamba Nabi tayari kikosi chake cha kwanza anacho. Nataka kujua yeye anacho, ngoja wacheze na Marumo, ngoja afanikiwe wacheze na Simba, kama wataingia finali utakiona kikosi chake cha
Au kama vile kucheza na Simba ya kwanza.
Kwa nini acheze na Simba sio Azam finali?
kwanza. Unasema?
Kwa nini acheze na Simba finali sio Azam?
Alafu kwa nini useme kwamba ngoja afanikiwe? Yaani kwa nini
Anaweza asifanikiwe.
Anaweza asifanikiwe, anaweza asifanikiwe.
Yanga kucheza na Simba ni mafanikio?
Yaani anaweza Singida akamtoa.
Na huku Simba anaweza katolewa na Azam.
Sawa, anaweza akatolewa.
Yote yanawezekana.
Sasa hivi atakafanikiwa hapo.
Atakayefanikiwa Simba.
Yaani kama Simba akitolewa na Azam yupi atakuwa kafanikiwa?
Kama Simba akitolewa na Azam na Yanga akatolewa na Singida, hakuna aliyefanikiwa.
Yaani kafanikiwa. Azam kafanikiwa akamtoa Simba.
Tunamzungumzia Simba na Yanga wanakuja kukutana. Sijui unanielewa kwamba ukitaka kuona kikosi cha kwanza cha Yanga, subiri mechi ya tarehe 10 na South Africa, sawa? Na subiri mechi na Simba kama watoto wataingia finali, utaona kikosi cha kwanza cha Nabi kiko wapi. Kwa katika hizi mechi nyingine hizi ni sahihi kabisa kocha anavorotate wachezaji.
Leo Marumo Gallants anacheza na Mamelodi eh?
Ya leo.
Anacheza na Mamelodi leo.
Anacheza na Mamelodi. Na kingine nataka kuna point alikuwa ameongea na nani hapo?
Michael.
Michael kwamba alipozungumzia mechi ya Simba na Namungo kuelekea kwenye mchezo na Azam. Sawa sawa.
Na mechi ya Simba na Singida kuelekea kwenye mechi na Marumo. Unajua Nabi mimi nilimsikia wakati baada ya mechi ya Singida. Yaani alionyesha furaha yake na akasema ni kwa nini amefurahi sana. Amefurahi kwa sababu mechi na Singida, ushindi mechi ya Singida inawajengea hali fulani ya kujiamini sana wachezaji wake na kuondoa yale makando makando ya pressure kuelekea kwenye mchezo na Marumo. Simba wanaenda kucheza na Azam wakiwa na pressure kubwa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba matokeo waliyopata dhidi ya Namungo hayakuwa mazuri. Pia hawana uhakika na kitu kingine wanachogombania zaidi ya kombe la shirikisho la Azam. Ingawa kwenye ligi tunasema lolote linaweza katokea, lakini kwenye makaratasi sasa hivi tayari tunamuona Yanga kashashika mkono mmoja kwenye ubingwa. Ingawa kwenye ligi lolote linaweza likatokea, lakini kwenye makaratasi mimi mnapokaa kufanya tathmini yenu, naomba nisikie. Mnafanya tathmini yenu, mnaangalia opportunity yetu iko wapi kwa sasa hivi? Opportunity iko wapi sisi kupata ubingwa? Simba obviously itakuwa ni kombe la shirikisho zaidi kuliko kombe la ligi. Kwa hiyo kwamba wanaenda kucheza na Azam wakiwa na pressure hiyo kwamba tukufanya vizuri kwenye mechi iliyopita, tumeondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Nini tunachokitegemea sasa hivi? Kuna ligi, kuna FA. Hii ligi inaweza ikawa asilimia chache zaidi kuliko FA. Kwa hiyo utaangalia namna gani Simba wanaingia kwenye uwanja huu wakiwa na tension kubwa.
Lakini Simba amezungumzia kwamba Simba hawakufanya vizuri kwa sababu yani kwa sababu hawakutolea macho, hawakufanya vizuri. Kwa hiyo wanaelekeza macho
Hivi point 5 ni nyingi hivyo?
kwenye Azam.
Eh.
Sikusema kutolea macho.
Hivi point 5 ni nyingi sana eh?
Ukiangalia na mechi na idadi ya mechi zilizobakia.
Nategemea na idadi ya mechi zilizobaki.
Mechi tatu. Zibaki mechi tatu.
Yes.
Mechi tatu zilizobaki.
Namlindia muda wake Molandi. Namlindia muda wake Molandi. Molandi.
Ya, amesema kwamba yani Simba yani baada ya kuona kwamba huko washapoteza tayari kwenye nini mechi ya ligi sawa, wakaamua wafanyaje, waelekeze nguvu kwenye nini? Kwenye FA.
Umeninukuu vibaya nafikiri. Sijasema kwamba wamekata tamaa au baada ya kuona kule wamekosea.
Baada ya kuona wamekosea.
Hapana. Mimi nilichozungumza ni kwamba mchezo na Namungo, matokeo ambayo wameyapata yatawapa pressure zaidi kuelekea kwenye mchezo na Azam.
Mechi yao dhidi ya Azam.
Kwa maana gani?
Lakini sasa hapo na mimi point yangu hapo sawa.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ukiangalia wameondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Kule tena hawana kitu kingine wanachogombania.
Lakini kule waliambiwa hawadaiwi.
Kule wale hivi tayari.
Sawa, hawadaiwi na nani?
Simba anadaiwa.
Hawadaiwi na nani?
Mashabiki hawadai.
Baba, sikiliza.
Historia inawadai.
Yaani Simba anadaiwa.
Yaani level inawadai.
Simba anadaiwa. Ukiniambia adaiwi mimi sikuelewi.
Anadai wananchi.
Yes, nchi inadaia. Umeshaelewa? Point yangu Morandi ni kwamba Simba ameondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Hana anachokigombania tena kule. Ukija kwenye ligi, sawa, ameachwa kwa pointi 5 na michezo iliyobakia ni mitatu.
Ndio.
Sawa?
Point 5 zimekuwa 7 sasa.
Ameachwa pointi 7 sasa zimekuwa. Ameachwa pointi 7, mechi zilizobakia ni 5.
Tatu.
Tatu.
Tatu. Yanga anatafuta pointi 2 tu kujithibitishia yeye ni bingwa.
Ndio.
Sawa? Ukiangalia kwa mantiki hiyo sasa, wapi ambapo anaweza kaangukia? Ni kwenye kombe la shirikisho ambapo bado nafasi hiyo anayo. Na nafasi anayo anaenda kucheza na Azam. Na hapo hapo Simba anaenda kucheza na Azam akiwa na pressure zaidi kutokana na hayo niliyozungumza huku nyuma. Ndio point yangu ilikuwa hivyo.
Lakini sasa mimi kutoka hapo kwenye hapo sawa kwamba yani Simba anakwenda kucheza kombe la Azam Federation akiwa na pressure. Lakini kama mwisho wa siku pressure nini ya kuchukua ubingwa. Lakini sasa mwisho wa siku pressure si kama nahisi kama wenye labda kama Simba waseme kwamba wameyataka. Aidha wameitaka wenyewe. Ushaona? Baada ya mechi baadhi ya viongozi walilalamikia mechi ya Namungo, wanakumbuka vizuri. Ya wachezaji kwamba kwa nini wachezaji kwamba tumewasajili afu ambao tumewasajili ambao hawapati nafasi, wamepewa nafasi ya kucheza hawaonyeshi katika timu. Kwa maana kile kuonyesha kile kiwango, maana timu lazima target yao kwamba wamepaka ile timu, lakini mwisho wa siku kwamba watu mwasajili wapate matokeo mazuri. Baada ya mechi kumalizika, baadhi ya viongozi Simba walikasirika sana. Kwa nini tumepoteza? Lakini mwisho wa siku kupoteza huko sasa, mwisho wa siku kwamba kile kikosi wao wenyewe ndio wametaka. Kwa maana gani? Kwa maana kupanga kile kikosi, maana kuwapumzisha baadhi ya wengine, baadhi ya wachezaji. Nazungumzia Chama, nazungumzia Kanuti, nazungumzia Kibu Denis sasa hivi.
Mzamiru.
Ushaona? Kwa hiyo tunaona kwamba mwisho wa siku mimi sidhani kwamba aidha wao wenyewe labda wameyataka wao wenyewe.
Molandi.
Na
Mimi naficha kurekebisha kitu kimoja ambacho nakiona mimi.
Ushaona, yani wenyewe wametaka. Ina maana kama nikupo nataka kama kweli ni sisi, kama maana sisi hatujakata tamaa, give up nini, tunataka sisi tuchukue tufanye tupate matokeo mazuri. Aidha
Ndio, hatujakata tamaa, chezeni nyinyi tushinde kwa sababu yani Simba of course kuna uwezekano waliwaza kwamba hatujakata tamaa ya ligi na ndio maana tumewachezesha wachezaji ambao tunaamini hawana fatigue, hawakucheza kwenye hizo mechi za kimataifa moja na mechi ambayo imepita hapa nyuma.
tuchezeni tushinde. Yeah.
Fresh legs, ingieni mchezo tupate matokeo kwenye mechi hii hapa, tupate matokeo chanya kwenye mechi.
Tupate matokeo. Ingeni tupate matokeo. Na mimi ndio point yangu ndio kwamba na mwisho wa siku kwamba wao wenyewe
Mwisho
Kwa nini kupanga kikosi kile Simba wameonekana kwamba wame ignore ile wameipa umuhimu mdogo?
hivi.
Kwa nini?
Ulimsikia baada ya mechi meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alizungumza kwamba tumeyataka sisi wenyewe haya matokeo. Tumetaka wenyewe.
Au ilikuwa ni mtama yani?
Ngoda,
Mwisho wa siku
Kwa ajili ya hiki ambacho kimeandikwa na Champion hapa.
Ngoda,
Ninachokifikiri
Mwanaspoti, kwenye
Alwatan.
Ni Mwanaspoti eh?
Mwanaspoti ilo panga au
Ngoja, Robertinho ni Mwanaspoti, ni Mwanaspoti.
Mwanaspoti wanapanga.
Mwanaspoti ili hapa. Robertinho aandaa panga zito. Sasa inawezekana mpini ndio ule pale.
Alwatan, Alwatan, Alwatan. Ngoda, Ngoda, katika
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna ukweli humu ndani. Yaani inawezekana kwamba hilo panga zito ambalo Robertinho anaandaa, mpini ilikuwa ni ule pale kwenye mechi ya Namungo.
Ni sahihi.
Labda nikwambie kitu kimoja Ngoda, sawa?
Ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu gani? Nataka kuja kwenye hoja ya Morandi. Unajua unasajili mchezaji sio kwa mantiki ya kwenda kukaa nje. Ni mantiki ya kucheza. Isipokuwa tu kutokana na ushindani wa namba lazima wengine watabaki nje. Kwa mechi ya Namungo Simba hawana excuse ya kwa nini tumetoka sare. Kwa sababu wao wachezaji ni wachezaji ambao mliwasajili kuja kuwapeni matokeo. Sawa? Na kwa kocha akili yake ilikuwa sahihi kwa sababu ukiangalia kikosi kilichocheza wengi walitumika sana. Hii mechi tuliokuwa nayo tuna wachezaji wengine ambao hawana fatiki. Hawajacheza sana, hawajatumika sana. Hii ndio mechi yao ya kwenda kutupa ushindi. Wameshindwa. Wameshindwa maana yake nini? Tunarudi pale pale. Je, kamati ambayo ilifanya kazi ya usajili ilifanya kazi yake sahihi?
Tuache huko.
Na kwa kumalizia hapo kwamba
Bwana Ngoda, full stop.
Tuache.
ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kilianza kwenye mchezo huu, ukaangalia na kikosi cha Namungo, ukiwait bado ni vikosi ambavyo vinashabihiana. Kwa hiyo maana yake Simba hakupeleka kikosi ambacho ni kidogo sana kwa Namungo.
Yeah, ni kikosi kikubwa tu.
Yaani wachezaji ambao ukimchukua mchezaji kutoka Simba, kikosi ambacho kilianza, unampeleka Namungo, anaenda kuanza. Kwa hiyo maana yake
Yani maana yake ni kwamba ukifanya one to one comparison, yani ni kweli kwamba yani experience ya Gadiel Michael inafifishwa na uwezo wa Emmanuel Asante pengine, au ukiangalia uwezo ambao anaweza akauonyesha labda tumchukulie nani, Alifanyenye katikati ya uwanja, kweli yani una gepu kubwa kiasi hicho na mtu ambaye
kina Okra hamna gap kubwa.
Ngoja, unajua nini nilichokuwa nataka
Yaani asante.
alicheza kiungo kwenye mechi ya Simba
niseme? Nataka niweke kitu kimoja sawa. Kwenye hilo ambalo tunalizungumza lipo hivyo kweli, ya kwamba uwezo wa Kichuya siwezi kutofautisha sijui na wanani,
na Banda
Okra,
level zinawezekana zikawa zinafanana, ni
na Peter Banda.
Peter Banda.
sahihi. Lakini kuna wakati tunawaona kama vile yani Namungo wako championship fulani hivi, yani wako chini. Kumbuka Namungo msimu uliopita wamewazuia pia, nafikiri kama sikosei ndo walikuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuwazuia Simba kuchukua ubingwa 2-2 kule kule tena ilikuwa 2-2 hivyo hivyo.
Wameshiriki group stage ya CAF Confederation bwana. Yes.
Lakini Simba hiyo hiyo ilipanga kikosi kizuri sana. Mechi za mwisho ya msimu uliopita wanafungwa na Prison, si ndio?
Na Prison ndio.
Prison anaenda kucheza playoff kwenye mechi. Kwa hiyo mimi ninachokifikiri ni kwamba kuna muda unafika, sawa, hizi level ya hizi timu tofauti yake sio kubwa sana. Yaani kuna sehemu wanazidiwa experience, wanazidiwa uwezo wa makocha kwenye benchi la ufundi, lakini kinachokuja kutufanya tuzungumzie hili ni kwa sababu tumeweka mazoea kwamba superstar Simba ni Chama. Lakini kwa nini Chama hakucheza? Umeshaelewa? Lakini Chama alikuwa na uwezo wa kucheza na Chama ameweza, kuna mechi ambazo amecheza bado Simba wakapoteza.
Ndio.
Kuna mechi Mayele amecheza, Yanga hawakufanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo kwenye level ile ya kawaida lazima wakati mwingine tuwape credit pia hizi timu zetu. Kuna sehemu zimejiweka nazo sawa kuhakikisha ya kwamba zinamaliza msimu vizuri. Ni kama ilivyokuwa kwa Singida tulipokuwa tunasema Singida aliwafunga Yanga kwenye Mapinduzi nafikiri, si ndio? Wafunga waliwatoa Yanga kwenye Mapinduzi.
Mpaka Azam.
Waliwatoa mpaka na Azam. Sawa. Kwa hiyo wamekuja huku tumeona kwamba alipoteza na Yanga hapa pale kwake uwanjani kwake pale alitoka sare na Simba 1-1. Kama unazungumzia leo Simba anakosa ubingwa, ina maana unaizungumzia pia mechi na Singida ya pale
Yes.
Singida.
kwake. Kwa hiyo kuna wakati hizi timu nazo zinatokea ni matokeo ya kawaida. Yaani tufike tu level ya kwamba bana haya yaliyotokea ni matokeo ya kawaida, yapo kwenye ligi. Pamoja na kwamba kweli fulani ya kucheza fulani ya kucheza, lakini pale kwenye nafasi yake bado kuna mtu mwingine alicheza. Mfano leo mtu tunamzungumzia Mzize na Mayele. Mzize ana goli 5 sasa hivi kwenye ligi yetu ambao mfungaji bora ana goli 16, si ndio? Mzize huwezi kumweka sehemu mbaya, chukua zile namba ya dakika alizocheza na magoli aliyofunga ni magoli mengi sana.
Yes, magoli 5. Yes, ni average nzuri.
Katikati ya msimu unaanza tulikuwa tunasema Jezi Moloko aondoke tu, mchezaji gani hafai? Leo ana assist 5 kwenye ligi na unamuona Yanga amekuwa tegemeo kwenye baadhi ya mechi nyingi.
Ndio tegemeo sasa.
Kwa hiyo mimi ninachokifikiri
Ni katika wachezaji ambao yani asipoonekana kwenye lineup wanauliza ana nini, ana kadi, anaumwa.
yuko wapi? Kama ilivyo Kibu sasa hivi.
Kama ilivyokuwa Kibu Denis.
Kibu mwanzo watu walikuwa wanasema ah bana sijui, lakini kocha akaja akambadilisha. Sasa hivi Kibu akikosekana hapa, Mola ndiye amesema mchezaji kama Kibu Dennis anakaa nje Ni Moland au Fau nafikiri.
Mimi hapa, mimi hapa.
Yaani unaona? Yaani kwamba kwa hiyo Kibu amesharudi sasa hivi na yeye ni nani? Ni tegemeo Simba, akikosekana lazima watu wahoji.
Yes, katika hicho kikosi ambacho kilianza hapa, Molandi kasema bwana, katika wachezaji ambao watu wanajiuliza kwa nini ya kucheza miongoni mwao Kibu.
Na ndivyo mpira. Kibu Dennis, unaona? Ambapo mwanzo tulikuwa tukubaliane kabisa wote wengi tulikuwa hatuamini ya kwamba anaweza akafikia level hii hapa. Lakini kabadilika kabadilika kabadilika, leo ni superstar Simba. Kwa hiyo hao tunaozungumzia kina Elisante, mimi Kichuya sio mchezaji mdogo unajua. Kichuya yani tukubaliane kabisa sio mchezaji mdogo.
Kabisa.
Namungo ni timu ambayo inamaliza kwenye tano bora, kwenye wanatafuta nne bora, wanaenda namba 6, yani wako hapa hapa. Kwa hiyo bado ni zile level ya timu zetu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachokifikiri kuna wakati lazima tuwaheshimu na wale wana kazi ambao wanaifanya sana kwenye hii ligi.
Na inapofika mechi ya
Yaani mpira bwana, mpira ni kitu fulani cha kushangaza sana. Unajua kwenye maisha ya kawaida fulani.
Mimi nishakuelewa kuna kitu wakiongea na nishakijua.
Hamna, yani unajua mti ambao wewe unachoma unaofanya kuni unapikia. Mwenzako achongea kitanda analala.
Nilijua mimi.
Na mimi ndio hicho na mimi. Yaani
Mwenzako achongea kitanda analala.
ndio hicho nilijua.
Yaani ndio maisha jinsi yalivyo unajua. Yaani ndio maisha jinsi yalivyo. Yaani unajua hata chumvi. Chumvi haina bei sokoni.
Lakini
Lakini ikikosekana kwenye mboga kaka.
amli.
Upishi gani huu bwana? Upishi gani huu bwana?
Kuna unachokisema ni
Yaani kikubwa
Maisha
sahihi kabisa.
mimi nachoona changamoto ya pamoja na ya Simba, changamoto yao Simba kubwa ni kitu ambacho Nabi amekifanya Yanga, Simba ndo anakikosa, kwamba kufanya rotation ya wachezaji.
ndio yalivyo.
Yaani kwenye timu siku zote unapokuwa na wachezaji wengi wazuri, unajua timu nyingi zina hata Ulaya tunaona kuna timu zina wachezaji wengi wazuri, lakini kuna wachezaji wengi ukikaa benchi muda mrefu unakosa
Itaje Chelsea tu kaka.
mmoja wapo ni Chelsea. Unaona, ukikaa benchi muda mrefu mchezaji unakosa ile match fitness wanaita, kwamba kuwa utayari wa mechi. Kwa hiyo inapokuja mechi kama hii inakuwa kama vile wamesakiziwa kwamba nendeni tuwaone. Umeona? Umeona, nendeni tuwaone.
Tuwaone.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuhimili pressure wakacheza vizuri wakapata matokeo, au wengine wakashindwa. Kama juzi hata kipa wao Simba wamemlaumu wakati kwenye mechi 4 zilizopita walikuwa wanamuona hero, lakini juzi wamemlaumu kwa goli alilofungwa. Umeona? Lakini ni sehemu ya mchezo. Ndio hiyo nasema sasa wanaenda kwenye finali, nusu finali wakiwa na pressure kwamba tumepoteza mechi ya Namungo ambao walihisi kwamba walistahili kushinda, lakini Namungo walifanya kazi yao vizuri. Walifungwa goli, wakajitahidi, wakarudisha goli ile mapema ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi.
Kwa hiyo Namungo walifanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza Namungo kwa kufanya kazi yao vizuri na kwa sababu ina wachezaji wazuri. Simba lazima watengeneze, hata kama watasajili wachezaji wengi namna gani, lazima kocha atengeneze mzunguko wa wachezaji, wape nafasi wachezaji wengine wacheze ili nao wazoee mechi, kiasi ya kwamba siku anapokuwa mtu fulani hayupo, atakayeingia anacheza vizuri. Umeona, unakuwa na midfield wengi wakina Sawadogo wanawalaumu kwamba hawana wanachofanya, lakini wamepewa nafasi ya kucheza ya kutosha. Umeona, umewapa nafasi gani hawa kina nani Gadiel Michael? Almost msimu mzima amekaa nje, labda amecheza mechi labda azidi ni mechi 3 au 5 msimu huu. Kwa hiyo ule uwezo wake aliokuwa nao kabla wakati anasajiliwa lazima utashuka. Ukikaa benchi kuna mwili kuongezeka, masu zako zile ile free ya mechi unaikosa. Kwa hiyo lazima mchezaji anakuwa anaporomoka kiwango. Kwa hiyo lazima Simba msimu ujao kama wanataka kweli kuwa na timu nzuri, lazima kocha wao kama wataendelea na Robertinho atengeneze rotation ya wachezaji wake, kwamba ajue kuna siku unamweka tu benchi hata kama watu wanatamani kumuona, lakini unamweka benchi unamchezesha mwingine. Ndivyo anachofanya nani?
Lakini hapo kidogo.
Ndivyo
Lakini sasa hapo
Ngoda.
anachofanya Nabi.
kidogo hapo
Mimi
Ngoja
ngoja, subiri kidogo.
nataka kuuliza swali, niruhusu nimuulize swali Kinga moja tu.
Kidogo.
Naam.
La kama mwenyekiti ataniruhusu.
Swali. Swali.
Swali.
Muulize Kinga swali.
Kinga, kocha anatengeneza timu yake wapi?
Mazoezini.
Mazoezini.
Jibu limeisha. Molandi?
Niko na pointi moja, sawa? Wakati kwamba anazungumzia kwamba rotation ya wachezaji afanye Robertinho kama akifanikiwa kubaki msimu ujao. Sasa mwisho wa siku rotation, mwisho wa siku lazima iwe na kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, uwe na wachezaji wale ambao quality, ambao wenye uwezo, maana kama ilivyokuwa unazungumzia ni Yanga. Sawa? Mwisho wa siku leo hii Nabi hapati tabu, anazingua pale Bamnyeto, anamtia pale Baka. Baka akizingua tena amweke nani?
Bangala.
Anamweka Bangala. Bangala akizingua Ninja, lakini Ninja of course hapati nafasi yake, Paulo wataja wote mwisho wa siku kama 4 kama 5 ambao wote wanapata nafasi.
Dickson Job.
Unaona? Sasa je, mwisho wa siku akatengeneza rotation, hawezi kutengeneza rotation bila kuwa na wachezaji bora. Usizani kama Simba wana timu mbovu, hapana, wana timu nzuri. Sawa?
Na wachezaji bora wanao.
Na wachezaji bora ambao wapo, lakini kwamba mwisho
Wapo wengi.
Molandi, mimi ngoja Michael, mimi kitu ambacho naamini katika hawa wachezaji ambao kwa sasa Simba wana, hata mashabiki wao wanaamini kwamba hawa ndio wachezaji Wetu bora ndio wachezaji ambao wanatakiwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza, ambao watu walipokosekana dhidi ya Namungo walilalamika.
Yani kinachozungumzwa hapa ni
Ndio.
Kitu ambacho naweza nikaamini na nakiamini kwenye mpira. Anaweza akaja kocha. Kikosi cha Simba kikawa wachezaji ambao watauliziwa kwenye lineup akawa Gadiel.
Yes.
Wachezaji ambao watauliziwa kwenye lineup akaja kuwa ni tumchukulie nani? Nasoro Kapama,
Israel Mwenda.
Jimson Mwanuke,
Israel Patrick Mwenda, Jimson Mwanuke. Yani ndio yani kama of course, yani tuna vivid examples nyingi tu.
Israel Mwenda alikuwa yuko vizuri hapa katikati.
Mmoja wapo ikiwa ni hapo hapo Simba kuhusu Kibu Dennis.
ya Kibu.
Ndio.
Kibu zama kadhaa zilizopita hapa akianza kwenye lineup watu wanauliza huyu kocha kala nini jana usiku? Yaani kocha kalala saa ngapi?
Umepatia pa kuongelea, tuendelee sasa hapo.
Unaelewa?
Make.
Kwa hiyo kocha mara zote anaweza akamtengeneza mchezaji na kumfanya huyu mchezaji awe ni mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi, wa kutegemewa, ambaye hata timu icheze kumzunguka yeye.
Yes.
Uwezo huo anao.
Anao.
Yeah.
Kuna wachezaji ambao yani tukisema kwamba anyway tuende huko, twende barani Ulaya. Kuna wachezaji walisha flop chini ya Jose Mourinho. Mmoja wapo akiwa ni superstar wa Man City sasa hivi Kevin De Bruyne. Mo Salah alifeli kwa Jose Mourinho. Lakini baadaye kuna watu wakaja, how comes mchezaji kama huyu anafeli? Kivipi? Muhimu. Kabadilisha, mwisho wa siku sasa hivi anakuwa key player. United pale kuna kipindi walikuwa wanamtukana Wan Bissaka. Yaani huyu mchezaji gani huyu? Lakini Ten Hag kaja, kuna vitu kaja kaka muongezea, mwisho wa siku sasa hivi bwana huyu ndo Wan Bissaka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji ambao wako Simba wote, uwezekano wa kumfanya mchezaji yeyote ambaye yuko bench kwa sasa kuwa key player upo, na inategemea na jinsi gani ambavyo kocha atamtengeneza na kumfanya kuwa mchezaji muhimu.
Ngoda, mimi nakubaliana na wewe.
Tuko pamoja Moda.
Na hicho unachokisema kinatokea na aina ya kocha anavyotaka.
100 100.
Yes.
Mfumo
Yaani jinsi kocha anahitaji wachezaji gani.
aina gani? Ndio.
Alipokuja mnamsema Robertinho amefika siku ya kwanza tu, ya pili anakwambia yeye Chama hapana, lakini Kibu ndio watu wote wanashika kichwa.
Chama kamtoa.
Na kule tukumbuke ameenda kwenye pre-season alimpa na zawadi kabisa ya kwamba yeye amemuona mazoezini akaona kabisa bwana huyu kwenye mwendo ninaotaka mimi huyu tunaenda naye.
Yes. Kabisa.
Kocha akija mwingine ambaye anataka bwana tucheze slow, anaweza akasema Kibu bwana anakimbia sana, nini hebu pumzika kwanza, alafu anamweka mchezaji wake mwingine mchezaji.
Nikupe mfano mwingine Nkini. Al Hilal wana mchezaji mmoja anaitwa Muzamil, Yasir Muzamil. Yasir Muzamil ni mchezaji ambaye ni mwepesi sana. Unakumbuka ndo alikuja akatoa assist ya goli anafungwa Yanga hapa Benjamin Mkapa. Yule Yasir Muzamil kijana kasi sana. Siku ambayo mkuja kucheza mechi za kirafiki hapa Al Hilal, mimi nilikaa na Ibenge nikawa namuuliza ni kwa nini Yasir Muzamil kila anapoingia anaonekana na impact kwenye mechi. Yaani kama hata assist atafunga, lakini kwa vyovyote vile ana impact kwenye huyu mchezaji.
Na mchango.
Ana umuhimu tu kucheza dakika chache kwenye mechi. Yaani hauoni umuhimu wa kuwa na dakika nyingi ukiwa na huyu mchezaji uwanjani?
Na kumwonyesha.
Akasema, akauliza mchezaji gani unamuulizia? Yule anakimbia kimbia sana. Sio yule anakimbia kimbia sana. Akasema yule mchezaji ambaye napenda aingie kwenye mechi akitokea nje, kwa sababu huwa kila anapoingia kuna kitu anamwambia aende akafanye. Kwa hiyo hicho kitu hawezi kumwambia kabla hajaiona mechi inakwendaje. Kwa hiyo ni lazima akae naye nje kwanza, alafu baadaye anamuita.
Super sub.
Ehe, anamuita, anamchukulia bodi ile, anakaa anamuonesha, kama fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ingia uwanjani, akiingia ana deliver. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao sio kwamba ni wabaya, lakini basi tu akiingia kutokea bench anakuwa na impact zaidi kuliko akianza.
Oh.
Ngoja na mimi ngoja nichangie hapa kidogo.
Hivyo endelea.
Nichangie kidogo kuhusiana na tuliyozungumza hapa, kuhusiana na kocha, wachezaji, sawa eh? Na kikosi cha kwanza ambacho wanaanza. Tumtolea mfano Robertinho. Robertinho wakati amechukua timu. Ni kweli kwanza, ni kweli Simba ina wachezaji na mchezaji anabadilishwa na kocha. Lakini hao wachezaji wanabadilishika? Hilo ndio swali la msingi. Kwa maana kwamba mfano mdogo tu kwa Simba wenyewe. Simba wakati anamchukua Robertinho alivyoanza, mtu wa kwanza ambaye alimweka kushoto alikuwa Chama. Watu wakapiga sana makelele. Na makelele yalikolea kwa sababu ya Chama kuwekwa kushoto, alafu Kibu ndo anapewa nafasi, Kapama anapewa nafasi. Sijui unanielewa eh? Lakini baadaye katika wachezaji wawili, mmoja tu ndo alikliki kwenye mfumo wa kocha ambaye ni Kibu. Kapama sasa hivi hatumuoni, lakini wakati timu imeenda nje huko tulikuwa tunaambiwa yuko vizuri na nini, ndio kuchagua la kocha, kitu kama hicho. Kwa hiyo kikubwa, je, hao wachezaji wanabadilishika?
Kutokana na mifumo ya kocha anavyotaka. Wanaobadilishika ndio tunawaona sasa hivi, lakini kuna wengine inawezekana hawaoneshi hiyo kubadilika. Ndio maana nikampa swali nani brother yangu Kinga, kocha anaandaa timu yake wapi? Mazoezini. Yaani mazoezini ndio anaona kila kitu, sio kwenye mechi. Sisi tunacholetewa kwenye mechi ni zao lilotoka kwenye mazoezi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo katika namna yoyote ile, leo hii tunamsifia Nabi kwamba ana uwezo wa kuletea wachezaji kwa sababu mazao anayotuletea pale kwenye mechi yanatoka mazoezini. Yaani mazoezini anawaona kabisa, anaona kabisa yes, huyu nikimfanya hivi anambadilisha, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi. Lakini je, upande wa pili wanao wachezaji wa kariba hiyo? Umeshanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tutarudi kwenye mfumo mzima wa usajili ambao hatutaki kuzungumza.
Yeah, miongoni mwa
Mimi nachotaka niseme, nataka nimweke sawa kitu
Kuna mfano mmoja nani?
Hapo mbele anafaa sawa sawa.
kimoja. Tukubaliane kwanza ya kwamba hata hao Yanga tunaowasema wana wachezaji wanakaa bench na hawapati nafasi. Tukubaliane kwanza kwenye hilo.
Kamzungumza Ninja hapa.
Yaani tusiamini ya kwamba Yanga wenyewe ni malaika sana.
Ni sahihi kabisa.
Umemzungumza Ninja hapa.
Yaani kuna wachezaji hawajapata nafasi.
Mimi ninachofurahi ni kwamba mimi ni muumini wa kula ukamaliza alafu ukatamani kingekuwepo. Yaani ukatamani bado kingeendelea kuwepo.
Bado nakitamani.
Ukila ukisaza unajua bwana wale wenyewe nao walikuwa na mafuta mengi kweli yani.
Mawe nini utatoa toa yote.
Chuya mawe ni. Lakini ukila ukimaliza alafu bwana isa mawe yani kitamu afu yani kimeisha bwana. Kwa hiyo ninachofurahi ni kwamba tunamaliza kipindi lakini bado kwamba watu yani wanatamani muda ungeendelea kuwepo na usishangae muda umeisha.
Mimi naomba ni kwa swali moja. Moja tu dogo. Moja tu dogo.
Wamuone kocha wa Stars bwana alimhamisha Jobu kutoka katikati kumweka pembeni.
Moja tu.
Si umeona mpira ulivyokuwa?
Anabadilishika.
Of course anabadilishika.
Sasa ndio mpira ulivyo.
Kibwana Shomari, Yanga walikuwa na fullbacks watatu. Fullbacks wa kushoto watatu. Alikuwa Bryson, alikuwepo Lomalisa, alikuwepo na Yasin Mustafa Salum.
Yasin Mustafa.
Lakini kushoto alikuwa anacheza Kibwana Shomari ambaye basically ni beki wa kulia.
Mwalimu anajua anachokitaka ni nini.
Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kipindi cha Kurasa za Mwisho hakijawahi kumalizika, alafu sitamani kwamba kingeendelea, na hii ndio ladha ambayo unaipata asubuhi ya Jumamosi kupitia hapa Azam Sports 1 HD. Tumeangalia kurasa za magazeti, kitu gani ambacho yameandika walau kwa muktasari kwa magazeti kadhaa ambayo yametufikia hapa asubuhi ya leo, lakini pia tumefanya mjadala kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wanauendea mchezo dhidi ya Azam FC, lakini pia tumeangalia jinsi gani ambavyo Yanga wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants, bila kusahau kuangalia kikosi cha Simba na mabadiliko ambayo huenda yakafanyika. Na kwa wakati huu hebu tupate nafasi walau kidogo ya kuungana na mwenzetu Ali Bakari ambaye yuko mtaani kwa sasa, atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea huko, atuambie kuna nini huko, inazungumzwaje nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kule Nangwanda sijaona siku ya kesho, lakini pia watu wanazungumziaje safari hii ya Yanga na kile ambacho kimeandikwa pia katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo. Ali Bakari Mufti, kama unanisikia. Ali naona hayuko sawa. So, mbona simsikii? Mbona simsikii? Anaona kuongea anaongea lakini
Anaongea lakini
Unamuuliza hapa.
Vipi mbona sikusikii? Bwana, tumpata nafasi nkini ya kusema ambacho ulikuwa unataka kumaliza kusema.
Nilikuwa nataka niseme.
Usije ukaondoka hapa ukawa na nani ukawa na dukuduku.
Nataka niseme Azam na Simba zinahitaji zaidi kombe la Azam Federation kuliko timu nyingine zote ambazo inaweza kaingia finali.
Azam na Simba.
Sababu msimu wa pili sasa hivi nafikiri msimu uliopita nafikiri Simba hawakuchukua kombe lolote. Msimu huu pia kombe ambalo linaonekana liko mlangoni kabisa labda ni Azam Federation. Pia Azam nao wanahitaji kombe hivyo hivyo, uwekezaji ni mkubwa sana kwenye kikosi.
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga wenyewe mtaani huko wanakuambia yani Simba kashamaliza msimu na ubingwa wake tayari kashachukua
Yaani Simba ashachukua ubingwa wake kumfunga Yanga.
kwa kumfunga Yanga.
Kwa hiyo nafikiri nusu finali ya kwanza itakuwa bora sana. Lakini pia na finali nafikiri itakuwa ni bora sana bila kujali ni timu gani ambayo itaingia finali.
Nusu fainali ya pili.
Nusu finali ya pili nayo itakuwa nzuri. Hamna nusu finali rahisi hata siku moja.
No.
Yaani hamna timu ambayo inafika nusu finali afu inakuwa rahisi.
Mimi nafikiri
Nkini amezungumzia kiufundi, mimi nimemuelewa Nkini.
Mimi
Anazungumzia kwa maana Kwamba Azam wanalitaka kombe, Simba wanalitaka kombe zaidi.
Ndio. Ni kweli.
Ndio point yake kubwa, lakini akamaanisha kwamba Yanga na Singida wako ni vipi? Hapana, akazungumzia kwamba timu zote hizo mbili ndio ambazo zipo kwenye competition kubwa sana.
Na nimezungumzia kwa sababu ya ukame wa makombe. Unajua miaka miwili mfululizo hujachukua kombe
Ukame ndio hicho, nimekuelewa.
Taji lolote.
kwa uwekezaji ambao timu zinafanya.
Nafanya mkubwa.
Nafikiri
Mimi aende fainali yoyote. Mimi furaha yangu ya msimu huu ilikamilika kwenye draw. Yaani wakati inafanyika draw ya robo finali, nusu finali na finali. Ile ndio siku ambayo mimi furaha yangu ilikamilika.
Ya nusu finali.
Yaani draw, siku inafanyika draw, ile siku ya draw. Mimi ndio furaha yangu ya msimu huu ilikamilika.
Iliishia.
Unajua ilikamilika wapi? Baada ya kutajwa uwanja wa finali. Mimi furaha yangu
Nyumbani, nyumbani, home.
ilikamilika, yaani furaha yangu mimi ilikamilika.
Haukutamani hata hiyo nusu finali zigeuke vile labda Yanga na Azam alafu Simba na Singida?
Kwamba wewe, yaani hizo timu zilizocheza mimi wala kwangu yani I didn't bother.
Yaani finali.
Yeah, home.
Finali kuchezwa Tanga basi. Yaani finali kuchezwa Mkwakwani. Hicho tu.
Pale Tanga ni bezi ya nani kati ya Simba na Yanga?
Bezi yangu mimi kwetu Alwata.
Yaani ni bezi ya nani kati ya Simba na Yanga Tanga?
Mimi sijui kama kuna mtu mwenye bezi pale.
Besi.
Bezi ya Coast ambayo hayupo.
Coast wala hayupo.
Bezi ya Simba hiyo.
Bezi ya Simba. So wewe utoke huko ulikotoka uje utuambie sisi Tanga kwamba pale bezi ya Simba.
Utaona.
Na labda tukiwa tuna wind up, kwa amezungumza vizuri sana Kimi kwamba kwa Simba na Azam ni timu ambazo zinahitaji sana ili kombe kwa maana ya investment ambayo wanaweka, output haionekani kwa ukubwa kama ambavyo wameinvest, especially Azam.
Tuache bwana.
Simba unaweza kusema maybe kwenye miaka yao minne ambayo walifanya domination ya soka la Tanzania waliweza kuvuna ambacho walikuwa wanakitaka, lakini ukizungumzia kwa Azam scenario imekuwa tofauti. Kwa hiyo wanapaswa kujiuliza ni sehemu gani wamekuwa wakikwama kila msimu, na siku zote unapokwenda kwenye mashindano kila timu inasema kombe hili tunalitaka. Kulitaka peke yake haitoshi, lazima uonyeshe kwa vitendo. Dakika 90 jasho lako uwanjani, wachezaji wamwage jasho, mwalimu mkoba wako wa mbinu, fundisha, mwaga mbinu zako ili kuweza kumwautishani mpinzani uweze kupata hilo kombe ambalo unakuwa umeliota. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hizi timu zinapoanguka ama zinaposhindwa kufanya vizuri, wajitathmini. Miongoni mwa sehemu ambazo wanapaswa kuimprove ni kwamba msimu uliopita tulikwama wapi? Kama ni wachezaji basi tulete quality zaidi ya ile. Kama ni technical bench basi tufanye bora zaidi ya jana. Kama ni issue nyingine zote waziweke vizuri ili waweze kufanya vizuri kwenye msimu ujao.
Sawa. Huyo ni Michael Fidelis, lakini kwa sasa bila shaka sitalazimika tena kufanya mbona sisikii, kwa sababu bila shaka Ali Bakari yuko vizuri kwa sasa na kama unatusikia Ali Bakari kwa sasa, tujalie hali ya hapo ulipo na upo wapi, kwa sababu wewe ni mrandaranda.
Ramadhan Ngoda, mtu wa Tanga wewe bwana, mimi nipo maeneo ya Posta katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Mtu akitokea Zanzibar basi anafikia kwanza maeneo haya, na hapa bwana kuna meza ya magazeti kwa uchache kidogo. Ukiangalia kwenye magazeti hapa kuna gazeti la Mwanaspoti na lenyewe unaweza ukaliona limerembwa kwa rangi nyekundu nyekundu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kesho kuna mchezo ule wa Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club kule Mtwara. Na hapa bwana tupo na shabiki wa Simba Sports. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Halid Masaba.
Bwana, kesho mnashuka dimbani mchezo wa nusu finali wa Azam Sports Federation Cup. Wewe kwanza mchezo huu unautazamaje? Maana Azam FC katika michezo ya ligi kuu msimu huu kidogo imewasumbua.
Yaani kweli kabisa, kwa sababu game ya kwanza walitufunga goli moja la kutoka kwa Prince Dube, na game ya pili tulitoka nao suluhu ya 1-1. Lakini naamini game ya kwanza walitupata kwa sababu tulipoteza, tuliwakosa midfield wetu wa chini na juu. Na hapa namzungumzia Fredrick Kanuti na namzungumzia bwana Mzamiru Yassin. Kwa hiyo game ikatugharimu, lakini naamini kwa kesho wapite mbele.
Bwana, kuna shabiki mwingine wa Simba hapa ana jezi kabisa.
Yes.
Bwana, mambo vipi?
Yes, safi mambo.
Bwana, mchezo wa kesho wa nusu fainali unautazamaje?
Mimi sina shaka nao. Simba kila mtu anaijua.
Azam FC wanasema wanataka kulipa kisasi, mliwahi kuwatoa msimu wa mwaka 2021 katika hatua ya nusu fainali.
Azam hawezi kutuambia kitu chochote, ni watoto wadogo tu kwenye game. Kila mtu anajua.
Wamekusumbua katika michezo hii ya ligi kuu.
Hiyo ni kweli, kwenye ligi kuu ni kweli, lakini kwa sasa hivi kila mtu Simba anajua namna jinsi ilivyo. Mimi na watu, wewe mwenyewe unaelewa, sitaki niongee sana. Wewe subiri tu angalie mpira hapo.
Kwani katika ile michezo ya ligi kuu hakukuwa na watu?
Ndio kwa mfano sikiza nikwambie, unajua kwenye mpira bwana matokeo yote yanaweza kutokea, lakini kwa sasa hivi Simba jinsi ilivyo, oya, sina shaka nayo kabisa. Na relax yani.
Basi sawa. Basi naam, Alwatan Ramadhan Ngoda, hayo ni maoni ya mashabiki wa Simba ambao tumewapata hapa. Mashabiki wa Yanga kidogo wamekimbia kimbia katika eneo hili hapa, lakini mashabiki wa Simba ndivyo wamezungumza hivyo kuelekea katika huo mchezo saa 9:30 kesho alasiri, basi kupitia Azam Sports 1 HD mchezo huo utakuwa mbashara kabisa.
Shukrani sana Ali Bakari, na umenifurahisha kusema kwamba upo sehemu ambayo mtu ukitoka Zanzibar lazima kwanza ufike hapo. Mimi huwa nasikitika sana watu wanaposema kwamba bwana unajua ile stendi ya Mbezi kule ni mbali sana kule lakini hawafikirii kwa mtu ambaye anakaa Kimara. Yaani anajiwazia yeye tu ambaye anakaa Temeke Mwembe Yanga, anasema stendi ya Magufuli kule Mbezi ni mbali. Na kwa jinsi ambavyo unavyoona mambo yanavyokwenda hapo katika hilo eneo la Posta, harakati zake zinaendana na ukubwa wa tukio ambalo liko mbele, kwa maana ya siku ya kesho ya mchezo huu wa nusu fainali. Yapo umewazungumzia mashabiki wa Yanga, ingawaje hilo haliwahusu la Nangwanda sijaona, wao jambo lao bila shaka ni Benjamin Mkapa dhidi ya Marumo Gallants. Mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla wanaubeba huo uzito wa mechi ya nusu fainali ya kesho.
Ni kweli kabisa, Alwatan Ramadhan Ngoda, watu wa hapa karibu wengi wanaonekana ni watu wa michezo. Nikwambie tu hizi meza za magazeti haipo moja tu hapa unavyoiona, zipo nyingi. Kuna meza nyingine ile pale na meza nyingine nyingi, lakini nyingi hapa kuna magazeti ya michezo ambayo ndio yametawala hapa, kuashiria ya kwamba watu wa maeneo haya ni watu wa michezo na wanafahamu fika kabisa, kwa sababu hata tulipofika tu sisi hapa tulivyozungumzia ya kwamba tunataka kuzungumza habari za michezo, wengi walikuwa wanarefaa ama wanarejelea kuhusiana na mchezo wa kesho, na wengine wakitaja mchezo ule wa Jumatano wa CAF Confederation Cup ambayo hiyo inaihusu Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba watu wa hapa wanafahamu kabisa, na ukiwatajia Azam TV wao kwao sio kitu kigeni kabisa, wanafahamu kabisa Azam Sports 1 HD yenyewe ndio yenye majukumu ya kuonyesha mchezo huo wa kesho. Kwa hivyo hapa kiukweli ni watu wa michezo, pamoja na kwamba ni eneo ambalo la harakati nyingi za utafutaji wa riziki. Mapema kabisa asubuhi watu huwa wanahangaika na kutafuta riziki, lakini stori za michezo ndizo zenyewe, na wenyewe walituambia wakati tunafika hapa ya kwamba habari za michezo ndio zetu. Kama mnataka kuzungumzia michezo, njooni tuzungumze, sio kitu kingine.
Sawa, mimi nataka kujua kitu kingine ukiacha mchezo wa kesho wa Simba na Azam FC, ni mashabiki gani ambao wameonekana kwamba vichwa vya habari vinavyozungumzia usajili wao ndio wanaviendea sana na wakivijadili kwa kiasi kikubwa? Sababu mimi naamini kabisa katika meza za magazeti ndio sehemu ambayo stori nyingi utapata kuzisikia. Stori za kuhusu usajili, timu gani imsajili nani, ni kwa kiasi gani zimeshika hatamu katika meza za magazeti ambazo mmezipitia hapo katikati ya jiji la Dar es Salaam?
Na kuhusiana na masuala ya usajili, kwa kile ambacho tumekishuhudia hapa, wengi wa hapa ambao tupo nao walionekana kuvutiwa zaidi na michezo ile ya kesho na kuendelea huko, walikuwa bado hawajaanza kugusia zile habari za usajili. Na nikwambie tu Ramadhan Ngoda ama Alwatan Ramadhan Ngoda, mtu wa Tanga wewe, ni kwamba magazeti hapa kwa kiasi kikubwa yamenunuliwa, yameondoka, haswa yale ya michezo. Haya mengine yaliyosalia ambayo unaona yananing'inia, baadhi yake ni sio ya leo, ambayo yamewekwa hapa kwa ajili ya kuendelea kupendezesha hizi meza na kutambua ama kuwafanya watu watambue ya kwamba hizi ni meza za magazeti. Kwa hivyo yale magazeti ya leo nikwambie, mpaka sasa hivi tumebaki na gazeti moja tu la Mwanaspoti, na ni moja, ni nakala moja tu ambayo ni hii hapa ndio tuliobaki nayo hapa, kuashiria kwamba watu wa hapa ni watu wafuatiliaji wakubwa wa michezo na wanafuatilia sana habari za michezo. Labda ngoja tuzungumze na huyu bwana yupo hapa muda mrefu alikuwa anatusikiliza. Bwana, mambo vipi?
Basi poa bwana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba kindakindaki.
Simba Sports Club kesho inashuka dimbani katika mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation Cup. Lakini mwenendo wa Simba mwaka huu kidogo katika mechi za hapa nyumbani ama ligi za hapa nyumbani haukuwa mzuri sana, kwa maana ya kwamba inaweza umebakia na mchezo huu ambao wa kesho unaweza kuleta matumaini ya kuondoka na kombe. Unatamani Simba ifanye maboresho katika maeneo gani katika kikosi chake msimu ujao?
Kwanza nipende kuwapongeza viongozi wetu. Napenda nipongeze benchi la ufundi pamoja na mwekezaji wetu Mo. Simba kweli msimu huu kwenye ligi hatuko vizuri, labda kama kuna maboresho mbele forward kidogo na nyuma mabeki na goalkeeper kidogo pawa na maboresho zaidi. Lakini kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya Azam, natumaini tutakuwa na ushindi mzuri kabisa, maana Azam ni wateja wetu wale, wateja wetu kabisa. Kesho natumaini tutaibuka na ushindi.
Mbele umezungumzia kama kuongezwa kule mbele kuna Baleke, kuna Moses Phiri, unafikiri hawa hawatoshi?
Wanatosha, na ndio maana nimekuambia kuna uwezekano wa kuongeza safu ya ushambuliaji. Wanatosha kabisa, lakini kuna uwezekano wa kuongeza safu ya ushambuliaji na nyuma beki pale kidogo Joshi Onyango kidogo aongezewe mtu mbadala. Sio kana kwamba Simba haiko kamili, wako kamili, lakini maboresho yawepo na usajili ufanyike.
Naam, Alwatan Ramadhan Ngoda, umemsikia yeye mwenyewe amezungumza maeneo ambayo anafikiri yakifanywa maboresho Simba itazidi kunoga zaidi katika msimu ujao. Lakini kwa ajili ya kesho, hawa mashabiki wa Simba wanasema wana uhakika wa kuweza kuibuka na ushindi.
Sawa Ali, nakupa mtihani mmoja, nakupa pole, alafu nataka utabiri kwamba pole hii nakupa kwa sababu gani. Nakupa pole, unaambie pole hiyo unajua nakupa kwa sababu gani?
Inawezekana labda niliyozungumza naye hapa amenizidi kimo kidogo.
Umepatia tawile kaka, umepata tamu sana. Yaani unajua ulichokuwa unafanya kama ulikuwa unaanua nguo hivi yani.
Lakini hata na wewe ungesimama naye ungepata shida pia.
Unajua? Pole sana kaka, umefanya kazi katika mazingira ambayo unastahili mshahara unaolipwa. Hongera sana kwa kazi nzuri na tukushukuru kwa muda wako asubuhi ya leo. Endelea kutembea tembea maeneo hayo ya katikati ya jiji, alafu ukirudi uniambie kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba ni watu gani ambao wamekuwa wakisoma magazeti kama vile wanaaga mwili wa marehemu.
Sawa sawa, Alwatan Ramadhan Ngoda, nimekupata vizuri kabisa, nitalitekeleza hilo uliloniagiza.
Nashukuru sana. Kuna mtu amekaa lakini anasema nakuzidi urefu, kwa hiyo sitaki kukuambia ni nani kwa sababu utamwekea mtima nyongo. Asubuhi njema Ali.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, huyo ni Ali Bakari tukizungumza naye kutokea mitaa ya katikati ya jiji kwa maana ya Posta pale. Bwana, umesikia mashabiki wa Simba eh?
Na mashabiki wengi wa Simba kwenye wakati huu wanaonekana wako calm, wametulia, wana accept kila ambacho kimetokea kwenye msimu huu, wanajua kabisa na wao wenyewe. Nimekuwa nikihariri video nyingi sana kwa maana ya picha mjongeo kutoka mikoa mbalimbali. Wengi kwenye maoni yao wanaonyesha kabisa kwamba okay, msimu huu sio wetu. Tunajipanga kwa msimu ujao, especially kwenye ligi ambako Yanga anahitaji mechi moja tu aweze kutangaza ubingwa, lakini wanaadmit kwamba msimu huu sio mzuri kwao na bado wanaamini kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni swala la kufanya maboresho kidogo tu kwenye baadhi ya maeneo.
Umesema Simba wapo calm, wametulia.
Wapo calm.
Mulandi, unajua masharti kwa mtu ambaye watu wawili, mmoja ambaye ana tumbo la kuendesha na mwingine ambaye amepita kwenye utelezi mkali sana. Unajua vitu ambavyo anatakiwa kufanya?
Sijui.
Kuwa mtulivu sana. Yaani atulie mno. Tumbo la kuendesha miongoni mwa masharti yake, hutakiwi kucheka. Usijikwae, Usipige chafya.
Usipige chafya.
Yaani hivyo vitu usithubutu. Mkini nitakabwa.
Basi na mimi sitaki ukabwa.
Na najua kwamba hutaki nikabwe, hutaki nikabwe. Mtazamaji wa Azam Sports na kipindi cha Kurasa za Mwisho, tunafikia mwisho wa kipindi cha Kurasa za Mwisho asubuhi ya leo, kwa maana ya siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 6, ikiwa ni siku moja kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports pale katika uwanja wa Umoja.
Zamani na Ngwanda sijaona mkoani Mtwara, kati ya Simba dhidi ya Azam FC, lakini pia tutakuja kushuhudia mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga na Marumo Gallants katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 10. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa alikuwa ni Michael Fidelis, lakini pia tulikuwa na Andrew Kinga Mkono, Wilbert Molandi, Philip Nkini pamoja na Faustin Felician. Wote hawa tulikuwa nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipindi cha Kurasa za Mwisho kinajitosheleza na hakika kimejitosheleza. Shukrani kwa wewe ambaye tumekuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafikia mwisho. Sina zaidi ya kukutakia Jumamosi ilikuwa njema kabisa kama ambavyo najitakia mimi na wenzangu hapa. Jumamosi ilikuwa tulivu, lakini sisi hatutulii kama ambao tunateleza. Usisimame kaka, usisimame, usisimame. Kaa hivyo utazidi urefu.